BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nadhani tumechelewa katika kufanya haya mashirikiano. Jambo hili kwa nchi yetu lilikuwa lifanyike kitambo. Naibu Waziri wa Afya wa Zanzibar Hassan Khamis Hafidh amesema hayo wakati akizungumza katika hafla ya mashirikiano baina ya Mfuko wa Huduma ya Afya Zanzibar ZHSIF na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ya upatikanaji wa huduma za afya Tanzania Bara.
Lakini jambo hili lilikuwa lifanywe kabla, kwa sababu hatujaanza leo, tumeanza siku nyingi. Mwenyekiti, wote waja washukuruni, lakini siku nyingine vitu hivi vifanye mapema, kwa sababu viweze kutoa the way forward, njia. Tumeshirikiana. Mimi tangu nakuja, kila nisikie hii taasisi inahitaji tu NHIF, ndio baba ndio mama. Lakini nakushukuruni sana kwa kuweza kutanaba kwamba kumbe tuweke saini ili tuende.
Mheshimiwa Waziri amewataka viongozi wa mifuko hiyo kuona haja sasa ya kufikiria mbali zaidi katika kupata huduma hizi nje ya nchi.
Leo kama tunavuka maji tunakwenda mgonjwa anaweza kwenda kutibiwa Tanzania Bara, ni hatua, lakini isiishie Tanzania Bara, iende Uingereza, iende Marekani, iende India, iende kila pahali. Wapo wenye uwezo wa kulipia kwenda huko na wapo wasio na uwezo wa kulipia kwenda huko. Hivyo ndio Mungu alivyoumba, vidole havifanani, vitano lakini havifanani. Wapo watalipa, wapo watakaokubali kukatwa katika mishahara yao wenyewe, ajilipie ili likimtokezea apate hiyo fursa. Au mnasema jamani?
Yasin Ameri Juma ni kaimu mkurugenzi mkuu ZHSIF na Dr. David Mwanesano ni mkurugenzi wa matibabu na mshauri wa kiufundi NHIF akimwakilisha mkurugenzi mkuu NHIF. Wamesema mashirikiano hayo yatawapa nguvu ya kufanya kazi zaidi bila kuchoka na wako tayari kwa mashirikiano na kuahidi kutekeleza yale yote kwa mujibu wa makubaliano.
Huku tukiendelea na utaratibu huu wa NHIF na ZHSF, tuliweka mikakati kama nilivyosema ya namna gani ambapo tunaweza sasa kuwapatia huduma wanachama wetu, na tulikubaliana mikakati hiyo mnamo mwezi Novemba 2023 ambapo taasisi zetu hizi mbili zilikutana, na Aprili mwaka huu 2024 tulifanya makubaliano mengine ambayo taasisi hizi zilisaini makubaliano hayo ambayo yalizaa kikao chetu hichi muhimu, ambapo kama nilivyosema awali, leo ilikuwa tukamilishe ule mkataba wa makubaliano ambao utakwenda sasa kuonesha namna gani wanachama wetu watapokwenda Tanzania Bara watapata huduma za afya kupitia kadi za ZHSF.
Ina mwaka mmoja au miwili, lakini NHIF ina uzoefu wa zaidi ya miaka 23 sasa. Kwa hiyo tutatumia uzoefu wetu wa miaka 23 kuwepo sokoni kuwasaidia wenzetu wa ZHSF ili na wenyewe nao wanyanyuke waende mbele zaidi, pengine wafanye vizuri zaidi kuliko hata sisi ambapo kuliko NHIF ilivyofanya. Kwa hiyo ukishakuwa na mtu ambaye unamwangalia, unaangalia makosa yake amefanya wapi, na wewe unapokuja unasawazisha, unakwenda mbele vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ZHSF itafanya vizuri zaidi pengine kuliko NHIF inavyofanya.
Nao wenye viti wa bodi zote mbili ZHSIF Bwana Mabruki Omar Mohamed na Juma Mahiwi wa NHIF wamesema mashirikiano hayo yanaakisi fikra za waasisi wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume katika kupiga vita ujinga, umasikini na maradhi. Hivyo uzoefu wa miaka 23 ya NHIF ni sehemu tosha kwa ZHSIF kujifunza kwa ajili ya kutoa huduma bora za matibabu kwa maslahi ya Watanzania wote.
Niwaombe sana wadau mlioko hapa mtoe maoni yenu kwa uwazi ili sisi tuyabebe na kuyafanyia kazi, kwa kuwa swala la huduma za matibabu ni swala nyeti sana kwa afya za wananchi wetu. Maana ni vita ambavyo kama mtakumbuka viongozi wetu wa asisi, Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere.
Na mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume walikuwa wanapiga vita kwanza vile vitatu vikuu ambavyo maradhi ni mojawapo. Kumbuka, ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo maradhi ni adui mkubwa ambaye lazima anatakiwa kupigwa kwa nguvu zote.
Tano, naomba ni gusie kidogo, ni mambo ya msingi katika hali hii tunayozungumza hivi sasa. NHIF wameshapata wao muda wa miaka 23 kufanya shughuli hii, na sisi ZHSF ya mwaka mmoja na nusu labda, na nadhani kuna mambo mengi ya sisi ZHSF kujifunza kutoka waliofanya wao.
Kuhusu changamoto ya watendaji kutoa huduma bora kwa wananchi na ufuatiliaji wa wafanya biashara wa matibabu, Dr. Ahmed Saidi Mohamed kutoka idara ya udhibiti ubora wa huduma amesema wamejipanga.
Sisi kama wadhibiti wa idara ya ubora wa huduma ZHSF ambao naita kama ni Quality Assurance Officer, tumejiandaa kwa kutosha kuhakikisha kwamba ule ubora wa huduma utaendelea kupatikana katika maeneo yote mawili ambayo tunazungumzia upande wa Zanzibar, lakini vile vile kwa upande wa Tanzania bara, kwa kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma ambayo ni sahihi na wakati sahihi, lakini pia tutakuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba watoa huduma wanafuata taratibu na miongozo ya tiba ambayo kuweza kuhakikisha kwamba wateja wetu wanatatuliwa changamoto zao kwa wakati na kwa ufanisi.
Baadhi ya washiriki na wanachama waliohudhuria mkutano huo nao walikuwa na haya.
Tumenufaika na mambo mengi ikiwemo kupata kujua zile huduma ambazo zinatolewa na kile ambacho wamekusudia kuongeza au kinachokusudia kutoa kwa nini ya baadaye. Kwa mfano, wamesema kwa katika kikao kwamba sasa hivi kwanza wanasajili sekta binafsi, lakini pia huduma hizi za afya bora zitaendelea kutolewa Tanzania bara ikiwa tu yule mnufaika amekidhi zile taratibu na vigezo vilivyowekwa. Kwa hiyo tunashukuru na wasichoke, tunatoa ushauri wetu wasichoke, tutakuwa tuna masuala mengi, tutakuwa tunawapigia simu, wasituchoke kupitia hizi huduma ambazo wanatoa. Asante.
Lakini kutokana na mashirikiano haya kwa hivi sasa wamekuwa wana uwezo wa kuweza kupata huduma kule kule ambapo walipo na kuweza kukidhi yale mahitaji yao ambayo yatakuwa wanayahitajiwa wao. Vile vile kuna mambo mengine mbalimbali ambayo yaliokuwa yanahitajiwa sana hususan katika utoaji wa huduma kwa hospitali zetu zilizokuwepo hivi Zanzibar.
NHIF ina vituo takriban 9,000 bara na visiwani, na ZHSF ina mwaka mmoja na nusu tokea kuasisiwa kwake, ina vituo 47 hapa Zanzibar. Mkutano huo uliofanyika katika jengo la Michenzani Mall ni wa kwanza kufanyika, ikiwa ni kuelekea kutiliana saini ya makubaliano hayo. Yamewashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo jumuiya ya wafanyakazi, waajiri, watoa huduma za matibabu na wanachama.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.